Wale wazee wa viwanda, hapa nina shamba. Shamba hili lina takriban heka 113, liko eka 113 shamba hili. Eneo zuri sana kama unavyoona. Hii ni barabara kubwa ambayo tayari na umeme kama unavyoona, umeme mkubwa kabisa. Unaweza ukaweka kiwanda cha aina yoyote unaotaka wewe. Hii ni barabara inaenda moja kwa moja mpaka barabara kuu, lakini pia na yenyewe ni barabara kubwa kama unavyoiona. Kutoka barabara kuu mpaka hapa ni almost kilomita 1. Kutoka barabara kuu mpaka hapa ni kilomita 1. Shamba lenyewe ni hili hapa. Shamba zuri sana jamani, shamba zuri lina takriban eka 113, eka 113. Shamba zuri sana, yaani siwezi kusemea mwisho wapi, lakini jionee mwenyewe, na wala siwezi kuona mwisho wa shamba, siwezi kuona mwisho wa shamba kwa sababu shamba ni kubwa sana. Shamba ni kubwa sana, lina eka 113, ekari 113. Barabara uhakika, barabara kubwa ambayo inapita gari ya aina yoyote ile, kwa maana kwamba gari kubwa zinapita mpaka hapa kwenye eneo, na barabara hii inaendelea moja kwa moja. Kama unavyoona, huu ni umeme mkubwa. Eneo ni tambarare sana, eneo ni mkeka, eneo linavutia. Eka 113 zimelala hapa, eka 113, eka 113 Kigamboni Potea, Kigamboni Potea, Kigamboni Mwasonga Potea. Ziko eka 113 jamani. Wewe unataka kuweka kiwanda, sehemu sahihi, kwa sababu miundombinu yote ya umeme ipo hapa. Lakini vile vile barabara uhakika ambako nafika hapa. Kwa ni wewe mwenyewe tu utaamua kufanya nini kwenye ile shamba. Kama unataka uweke kwa ajili ya viwanja ni wewe mwenyewe, kwa sababu yeye huyu mwenye eneo alipima viwanja humo ndani, lakini hajauza hata kimoja, na isitoshe hakutaka kuuza kwa sababu yeye alipima kwa kutaka kulinda eneo aje auze baadaye viwanja. Lakini wakati shida zinakuja, watu wanasema kifaacho mtu chake, na yeye anachokiuza ni chake. Eka 113, ekari 113. Sehemu moja nzuri sana jamani, sehemu ni nzuri mno, sehemu ni tambalale, hakuna bonde kwenye shamba jamani, hakuna bonde kwenye shamba, eneo lote liko safi, hakuna bonde kwenye shamba, eneo liko tambalale, liko safi, liko juu na eneo linavutia.